E bwana, baada ya kilio cha muda mrefu sana kutokea kwa wasanii na watu tofauti tofauti wakidai kwamba Tanzania tunahitajika kuwa na arena ambayo itatusaidia kuja kuweza kuperform na kuweza kufanya show mbalimbali za kiburudani, lakini pia show mbalimbali ikiwemo fashion, bana, michezo na mambo mengine. Sasa msanii kutokea Tanzania Diamond aweza kuzungumza usiku wa Trace kwamba Tanzania wanaomba bana, wasanii kama wasanii wao wanaomba kuwa na arena ambayo itaweza kusaidia katika shughuli mbalimbali na matamasha ambayo yatakuwa yanafanyika hapa Bongo. Sasa jambo hilo likafika mikononi kwa serikali kwa namna moja au nyingine. Sasa msemaji wa serikali Gerson Msigwa amesema kuwa serikali inaendelea kutekeleza miradi mikubwa ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa uwanja na uwanja wa burudani yani arena katika eneo la Kawe, Dar es Salaam, ambapo akizungumza na waandishi wa habari amesema kwamba ndugu yangu, ndugu wasanii wote tutakaotumia hii arena, kwanza tumshukuru Rais. Hili jambo limekuwa likiumiza sana kichwa. Tumekuwa na huu mradi, tumefanya usanifu muda mrefu na tutajenga pale Kawe. Eneo lishaandaliwa, lipo tayari, linatusubiri. Tulikuwa tunaangalia tunajenga kwa kutumia fedha kutoka wapi kwa muda mrefu ya, kila tukitegemea mtego huu unakwenda hivi, lakini hatimaye rais amepata fedha, alifanya ziara Korea. Sisi kama nchi tumepata mkopo wa masharti nafuu, mkopo nafuu karibu bure wa dola bilioni 2.5. Katika hizo Mheshimiwa Rais kutaka mjadala na watu yoyote, ameamua kutaka kukata shilingi bilioni 450 kwa ajili ya kuileta Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa, Michezo, tujenge kwanza arena, pili kijiji cha filamu au so bana. Sasa ni Gerson Msigwa ambaye ni msemaji wa serikali akitusanua kwamba bana, Kawe pale Dar es Salaam, basi ule uwanja wa kiburudani, yani kwa ajili ya matamasha ya kiburudani, yani arena, kama msanii Diamond alivyoweza kuomba. Jambo hilo limeweza kufika mikononi mwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kuweza kutoa fedha hizo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ujenzi huo unafanyika haraka. Una maoni gani juu ya hilo? Tukutane kwenye sehemu ya comment.